Mshindi wa kwanza wa BSS Jumanne Iddi ambaye alishinda kipindi cha msimu wa mwaka 2006 2007 leo amezungumza kupitia kipindi cha Leo Tena Clouds FM ambapo aliulizwa kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea hivi sasa ambayo ya mshindi wa BSS 2019 kuweza kuzungumza kwamba hajalipwa fedha zake kama vile ambavyo aliahidiwa, kitu ambacho hadi naibu waziri ambaye ni Juliana Shonza aliweza kuingilia kati na kutaka BSS wamlipe, lakini pia kufika ofisini kwake kwa ajili ya kufahamu zaidi. Sasa leo Jumanne Iddi amezungumza na kusema kwa kipindi cha nyuma yeye ambacho alipewa zawadi ya gari, zawadi yake alikabidhiwa, japo kuna baadhi ya mambo alikuwa hayaelewi. Lakini pia kitu kingine ambacho amefunguka ni kuhusiana na vijana waliofuata au washindi waliofuata kuweza kumuuliza kuhusiana na zawadi. Yani wamekuwa wakiwa na mashaka kuhusiana na wao kupewa zawadi. Sasa unaweza kumsikiliza Jumanne Iddi akifunguka zaidi hapa.
Zawadi ambayo nimepata mimi ni kutoka Living Room ambayo ni sofa set na gari kutoka Benchmark. Hizi za LG, ukweli kabisa mimi napenda sana kusemaga tu ukweli. Mara nyingi nikinyamaza si kama sijui.
Mm.
Huwa napenda tu kuwa na hekima. Mimi ni mtu fulani hivi napenda kutunza mambo kwa sababu yasije kaleta mambo mengine mabaya. Lakini kwa hii issue ambayo imejitokeza, mimi imenifanya nijisikie vibaya kusema kweli, kwa sababu siku zote nilikuwa najisikia vibaya, nilikuwa napata tu story kwa vijana, lakini kwa sielewi undani kabisa halisi, sababu hawaniambii fact. Yaani mtu anakuambia tu ile brother, hivi nyinyi mnapewa zawadi? Hivi zawadi kweli wanatoa kweli? Unajua ile.
Ina maana kuna washindi wengine wa BSS waliokufuata kukulalamikia kwamba hawajapewa zawadi.
Ya, hata Mesha pia aliniuliza huyu.
Huyu wa mwaka jana na wa miaka iliyopita pia.
Yeah. Pia aliniuliza. Kwa hiyo kuna kitu ambacho mimi nilikuwa napata shida kidogo kujua. Mimi naambia hapana, mimi sielewi sasa nyinyi kama mnapewa zawadi au vipi.
Imekuwaje? Lakini unaambia mimi nilipata.
Mimi nilipata gari. Kwa yale mengine nilikuwa sitaki kuambia kwa sababu nitawavunja moyo.
Mm.